Karibu katika sehemu ya pili ya kipindi ambacho tunazungumzia uzoefu wa utotoni na afya ya akili. Na katika sehemu hii ya pili tunaingia ndani zaidi tukiangalia majeraha ya kihisia ya utotoni na afya ya akili, childhood trauma and mental health. Miss Miselo, tumekuwa tukiangalia mfululizo wa namna ambavyo uzoefu wa utotoni unaathiri kwa kiasi kikubwa sana afya ya akili ya mtu. Sasa nataka tuangalie leo haya majeraha ya kihisia ni nini, hizo trauma ni kitu gani, kabla hatujaenda mbali zaidi.
Majeraha ya kihisia ama trauma ni mwitikio wa mtu kwa tukio la kufadhaisha ambalo huweza kuelemea mfumo wake wa akili na pia hutishia kugawanya mshikamano wake wa kiakili. Na ninachomaanisha ni kwamba ni jinsi ambavyo mtu sasa tunazungumzia katika utoto, ni jinsi ambavyo mtoto anaweza aka respond au akaitikia tukio fulani ambalo linamfadhaisha au ambalo linatishia usalama wake, na tukio hilo huwa lina kwa kawaida mpaka iitwe trauma lazima liwe na uwezo wa kuelemea mfumo wake wa kiakili.
Nini visababishi ambavyo vinaweza vikapelekea hizo trauma au majeraha ya kihisia?
Visababishi ni vingi, na tukizungumzia childhood trauma au majeraha ya utotoni, tuna mara nyingi huwa majeraha haya yanatokana na sana sana na wazazi ama walezi wa mtoto kipindi kuanzia anazaliwa mpaka anakua. Kwa hiyo na visababishi hivi kuna vingine ni vya kujua na vingi ni vya kutokujua. Ya, na vingi ni vinaweza vikazuilika, lakini vingine huwa vinakuwa wakati mwingine vinakuwa nje ya uwezo wa mzazi. Kwa visababishi hivi ni kama unyanyasaji cha kwanza, na unyanyasaji ni wa kihisia, wa kimwili, na lakini pia unyanyasaji wa kingono. Yeah, lakini pia kisababishi kingine ni kutelekezwa ama kupuuzwa kwa mtoto.
Hiyo ndo neglection.
Yeah, neglect tunaita neglect and abandonment. Hii ina include vitu kama mtoto kupelekwa katika kituo cha watoto yatima, angali wazazi wake wako hai.
Hiyo inatokea?
Ndiyo. Ama mtoto kupelekwa kwa bibi, kulelewa na bibi wakati wazazi wako hai. Hiyo inadondokea katika hiyo category.
Lakini saa nyingine wabibi wanatuhitaji wenyewe tupeleke watoto, Miselo.
Yeah, na ndio maana nasema hizi visababishi vingine ni kwa kujua ama kutokujua, kwa sababu wengine wanafanya kwa nia nzuri, bibi anataka kumlea mtoto, mzazi labda amebanana, lakini bado huwa inaacha madhara yale yale, haijalishi ulikuwa na nia gani wakati unafanya hivyo. Yeah. Kisababishi kingine ni rejection au kukataliwa tunaita. Kuna mambo mbalimbali ambayo mzazi ama mlezi anaweza akayafanya pasipo kujua kwamba kwa kufanya hivyo anamfanya mtoto apokee vile vitu kana kwamba anakataliwa. Yeah. Kwa hiyo kuna vitu kama upendeleo katika familia na kuona mzazi anampenda mtoto fulani kuliko mwingine, zile huwa zinaleta hali ya hisia za kukataliwa ndani ya mtoto.
Kuna ile tunaita daddy favorite.
Daddy's girl, sijui mommy's boy, yani vitu kama hivyo. Unajua kabisa kwenye familia watoto wanaona kabisa kuna mgawanyiko kati ya wazazi, kwamba mzazi anampenda huyu kuliko huyu. Kwa yule ambaye anahisi kutokupendwa kama mwingine, anabeba zile hisia za kukataliwa ndani yake. Ya, lakini pia visababishi vingine ni kama mtoto kushuhudia matukio ya ukatili nyumbani, pale ambapo mtoto anashuhudia labda baba na mama akipigana, ama baba akimpiga mama, ama mama akimpiga baba na vitu kama hivyo. Lakini pia mtoto kushuhudia talaka na kuachana kwa wazazi. Kingine pia ni mtoto kuuguza mzazi kwa muda mrefu. Pengine mzazi ameumwa hata kwa miezi kadhaa, hata miezi 6, mwaka, amekuwa mbali na mtoto. Kuna hisia mtoto anakuwa anazibeba, kwa sababu tunaposema vitu kama tunapozungumzia hizi hisia, sio lazima kwamba mzazi amezidhihirisha au amezionyesha kwa mtoto. Kuna wakati mwingine mtoto anaziperceive, yani inakuwa ni perceived feelings, ni hisia za mtazamo tu kwamba mtoto ametazama tukio fulani kwa namna hiyo, pengine hata halikuwa hivyo na mzazi hakukusudia hilo. Kwa hata mzazi kuwa mbali kwa sababu ya kuumwa, mtoto anaweza akalichukulia akabeba hisia za kutelekezwa ama hisia za unyonge na loneliness kama ya, lakini mzazi hakukusudia hicho kwa sababu kuumwa ni nje ya uwezo wake. Ya, lakini pia kitu kingine ni kitu kinaitwa transgenerational trauma. Hii ni kitu ambacho wazazi wengi wanafanya, hasa hasa kina mama. Mtoto anaweza akawa hashuhudii ama anashuhudia kile kinachoendelea kati ya wazazi, ugomvi na vitu kama hivyo, lakini kuna ile tabia ya mzazi kumsimulia mtoto yale maumivu anayoyapitia, shida na changamoto anazopitia katika ndoa yake na mwenzi wake, anazisimulia kwa mtoto. Kwa zile huwa pia zinaleta majeraha ya kihisia kwa mtoto. Ya, kwa vyote hivi ni visababishi, na visababishi hivi vyote kuanzia unyanyasaji na kutelekezwa na vyote hivi nilivyovitaja huwa vinaenda kupelekea hisia mbalimbali ndani ya mtoto, either hisia za hofu, kwa sababu visababishi vyote hivi nilivyovitaja huja na huleta mazingira ya pale nyumbani kuwa ya mazingira yasiyokuwa thabiti, lakini pia yasiyotabirika, yani ni unpredictable na ni unstable pia. Kwa hii instability, huku kutokuwa thabiti na kutokuwa na kuwa na mazingira yasiyotabirika, huwa kunamfanya mtoto anakuwa katika hisia ambazo ni kama hofu, wasiwasi, kuna wakati mwingine ana hasira kwa sababu ya yale ambayo yanaendelea katika mazingira yake. Kwa atakuwa akiwa anapambana na hisia za namna hii.
Nataka niulize hapo kwenye mama kumsimulia mtoto, kwa sababu hilo ni jambo ambalo sasa hivi lina ukubwa kwa kiasi fulani, kwa sababu mama anaona hawaamini marafiki wa karibu, anaona basi mwanangu tushirikiane. Hiyo inaweza ikafanya nini kwenye afya ya akili tukizungumzia hilo moja kwa moja?
Ni hatari sana kwa sababu kumbuka, anasimulia mtoto ambaye akili yake bado ni changa, bado inakuwa. Kwa hiyo unaweza ukashangaa kitu ambacho anakisimulia, ye mwenyewe anashindwa kukihimili kwa wakati huo. Sasa kama yeye kama mtu mzima kimemlemea, anapoenda kukipeleka kwa mtoto ambaye akili yake ni ndogo zaidi, kwa hiyo inakuwa ni hatari zaidi kuliko ambavyo angemsimulia mtu mzima ambaye anaweza kuchakata hayo mambo. Sasa akili ya mtoto haina uwezo wa kuchakata mambo kwa uzuri. Kwa hiyo inakuwa na uwepesi wa kubeba yale anayosimulia kwa maumivu, kwa hofu, kwa wasiwasi, kwa sababu kila wakati anakuwa akili yake inakuwa inatarajia kitu kibaya kutokea kulingana na yale ambayo amesimuliwa.
Na utakuta wamama wengi anakwambia, yani usije ukajichanganya, anataja kabila lake, kama mama ameolewa na mtu wa kabila fulani, anakuwa anamwambia mtoto wake, wewe usije ukajichanganya kabisa na hili kabila. Yani sasa hiyo nayo naona kama inaenda kupanda mbegu katika hicho unachokizungumzia kwamba mtoto anakuwa ana restriction kwamba hapa hamna.
Ni vizuri mzazi anapopitia haya yote, anapopitia magumu fulani katika ndoa yake au katika familia, atafute mtu mzima ambaye anaweza akamsimulia ili kuweza, maana ni kwa sababu mtu anapoelemewa anatafuta ni kama kutua mzigo fulani.
Anatafuta nafuu.
Kwa hiyo ni vyema akatafuta hiyo nafuu kwa mtu mzima na sio kuweka mzigo ambao utamuelemea mtoto kiakili. Ya talaka na kuachana kwa wazazi huwa kunaathiri watoto sana, kwa sababu wazazi wanapoachana ama kutalakiana, kuna hisia mtoto, kumbuka akili ya mtoto ni changa, haina uwezo wa kuchakata jambo kwa urahisi na kuelewa kwa urahisi kile kinachoendelea pale. Kwa hiyo chochote ambacho ataelewa, hata kama sicho, ndicho atakibeba, ndicho hisia zake zitabeba. Kwa hiyo wazazi wanapoachana, kwa kawaida watoto huwa wanahisi kukataliwa. Pengine baba anatuacha kwa sababu hanipendi mimi. Akili yake haichakati kwamba kuna changamoto ipo kati ya mama na baba ndio maana ni jambo lao, hapana. Anachukulia kana kwamba ni it is about yeye, ni kuhusu yeye. Baba anaondoka anatuacha na mama kwa sababu hanipendi, kwa sababu hatupendi. Kwa hisia za kukataliwa zinaanzia hapo. Lakini pia hisia za hofu ndipo zinakuja pia, kwa sababu mtoto anakuwa Hilo ni jambo kubwa kwake, inamaanisha kuna mtu ambaye ni wa muhimu kwake anaondoka, kwa inamwacha na hofu ya kupoteza watu. Na watu kama hao anaweza akakua akiwa anaogopa kuachwa na marafiki, kuachwa na ndugu. Anakuwa kila wakati anaogopa kwa sababu alishawahi kuachwa na mtu ambaye alikuwa ni wa muhimu ndani ya moyo wake. Kwa kila wakati atakuwa akili yake inahisi muda wote kuna mtu mwingine atamwacha katika maisha yake.
Asante sana kwa kuendelea kuwa na sisi, na ikiwa umepata swali au oni kuhusiana na mada ambayo tunajadili siku ya leo, usisite kutuandikia ujumbe katika ukurasa wetu wa comment. Lakini pia nambari 0748 68 0717 ndio namba itakayokuwezesha kutufikia moja kwa moja kwa ujumbe au kwa simu. Lakini niendelee kukusisitiza, ikiwa una ombi au mzigo fulani, tumeendelea kuwa na wakati mzuri kukuombea na tutaendelea kufanya hivyo. Usisite kushirikiana nasi. Majeraha ya kihisia ya utotoni na afya ya akili ndio mada tunayoangalia siku ya leo. Misimiselo, nataka nikuulize kwamba tumeangalia visababishi vya haya majeraha ya kihisia. Yanasababisha nini?
Sister Agnes, haya yote huwa yanapelekea kuathiri afya ya akili. Na kama tulivyozungumza kwenye kipindi cha kwanza, nadhani kwamba changamoto za akili sio kichaa, ni vitu kama hasira, chuki. Kwa hiyo majeraha haya ya utotoni mara nyingi huwa kwa sababu yanatokea utotoni wakati mtoto hana uwezo wa kuhimili yale anayoyapokea na kuyaona, hana uwezo wa kuchakata kile kinachoendelea, hana uwezo wa kutawala hisia zake zinazotokana na kile kinachoendelea. Kumbuka mazingira ya nyumbani wakati huo mtoto anapitia majeraha hayo ni mazingira yasiyokuwa thabiti na yasiyotabirika, yani ni unstable na unpredictable. Kwa mazingira ya namna hiyo huwa yanaleta hisia za uoga, hofu, wasiwasi, lakini pia hasira. Kumbuka mtoto anahisi kukataliwa, mtoto labda amenyanyasika kihisia au kingono. Kumbuka mtoto ametelekezwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima mtoto apate hisia za namna hii, na anapopata hisia za namna hii zinaendelea hadi ukubwani. Ndio maana tunakuja kukutana na watu ambao wanapambana na hasira, wanapambana na hofu ambayo hawajui imetoka wapi na kwa nini wanayo. Wana wasiwasi za namna mbalimbali. Lakini hisia zote hizi pia huwa zinaweza kupelekea mtu kuwa na kumbuka trauma ni mwitikio. Kwa hiyo anakuwa na mwitikio wa kutaka kujilinda kwa sababu majeraha haya yamemuonyesha kwamba hayuko salama. Na watu ambao wanatakiwa kuhakikisha usalama wake ambao ni wazazi ndio wamemdhihirishia kwamba hawawezi kumhakikishia usalama wake. Kwa akili ya mtoto inatafuta kujilinda kwa sababu ameshaona kwamba hayuko salama hata mikononi mwa wazazi wake. Kwa hiyo katika kutafuta kujilinda kuna tabia zitajengeka ndani yake ambazo ni tabia zinazodhihirisha kwamba anatafuta kujilinda pale ambapo waliopaswa kumlinda hawakumlinda. Tabia hizo ni kama misimamo mikali. Unaweza kukutana na mtu ana misimamo mikali, lakini hiyo ni hali ya kujilinda ambayo imejificha. Unaweza kukutana na watu wana confidence kupita kiasi, wana ujasiri kupita kiasi. Kwa nje anaweza kaonekana na ujasiri, lakini ndani kuna hofu ambayo ameificha kutokana na jeraha ambalo alikumbana nalo utotoni.
Hofu na ujasiri vinakaaje sehemu moja?
Vinakaa kwa sababu yule mtoto, kumbuka, amekumbana na hofu iliyopita kiasi. Na hiyo hofu imepita kiasi kwa sababu mzazi ambaye anatakiwa kuwa mlinzi wake amekosa kufanya hilo. Kwa ile hofu, ili asijeruhiwe tena, lazima aonyeshe cover fulani hivi ya ujasiri ili mtu mwingine asiingie na kumjeruhi, kwa sababu ameshahisi kwamba yuko fragile, yuko ana unyonge fulani. Vitu vingine ni kama ubahili na uwezo hafifu wa kuwasiliana. Ile hofu ama hasira ambayo mtoto amekuwa nayo kwa sababu ya yale majeraha yanamfanya asiwe na uwezo wa kuwasiliana na watu. Anakuwa hana uwezo, kwanza ana hofu ya kutokueleweka. Kwa ni watu ambao hawana uwezo wa kujieleza mbele za watu, na pia huwa inakuja na uwezo hafifu wa kujenga mahusiano bora na watu.
Mimi kushindwa kujieleza ni sehemu ya changamoto ya afya ya akili.
Yeah, ni sehemu ya changamoto hiyo kwa sababu imejengeka juu ya hasira na ama hofu.
Nikija kwako Misi Upendo, tumeona visababishi vingi vinavyoweza kupelekea haya majeraha ya kihisia kutokana na uzoefu wa utotoni. Biblia inatuambia nini?
Biblia ina mengi ya kutuambia, na moja ya hayo tunapoenda kusoma kitabu cha Malaki sura ya 2 mstari wa 16, maana mimi nachukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli, naye aifunikizaye nguo yake kwa udhalimu namchukia, asema Bwana wa majeshi. Basi jihadharini roho zenu, msije mkatenda kwa hiana. Mungu anachukia kuachana.
Talaka hizo.
Talaka hizi. Na talaka ni mojawapo ambayo inaacha majeraha makubwa kwa watoto. Ya, tunaona matokeo yake, alikuwa akitueleza hapa Damiselo. Mojawapo watoto wanajihisi kukataliwa. Na Mungu anavyosema kwamba anachukia kuachana ni hata baina yetu sisi na yeye. Lakini nikitaka kuelezea kwa upande wa wazazi, wazazi ni watu ambao wanatakiwa kuwasaidia watoto kuwa kama viongozi. Na watoto waliopewa ni kama zawadi kutoka kwa Mungu. Na Mungu tamanio lake ni kwamba wazazi waweze kuwa na mahusiano pamoja na yeye, na mahusiano hayo pamoja na Mungu waweze pia kuhusiana na watoto wao vizuri. Lakini changamoto ni kubwa, tumetokea kwenye familia ambazo wazazi tayari hawamjui Mungu. Na hivyo tu wanaishi kwa kuifuatiza dunia inavyoishi. Unaona, kwa hiyo changamoto inaanzia hapo pia kwenye familia na majeraha yanayowapata watoto, wakati mwingine hawakuchagua. Huenda pia wazazi wanaoishi nao na wenyewe hawakuchagua, wamepitia changamoto hizo hizo. Na tukirudi hapa hapa kwenye Biblia, tunakuja kuona kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20. Tukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 5 na wa 6, unatuambia ya kwamba usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Tunaona Mungu hapa alikuwa akiwapatia wana wa Israeli amri, lakini anawaambia kwamba anawapatiliza wana maovu ya baba zao, kizazi cha kwanza hadi cha tatu na cha nne cha wanaomchukia. Sasa chimbuko ni kubwa. Tayari sasa sisi tuko kwenye pambano. Wale wote tunaomjua na kumtambua Mungu, kuna pambano kati ya wema na uovu. Majeraha atakayosababisha mzazi kwa mtoto, mtoto yule na yeye ana asilimia kubwa sana, kama asipokuwa na ushirikiano mzuri na Mungu, kuweza kuwa na tabia ile ile kutoka kwa mzazi. Kama mzazi alimwacha akajihisi kutokupendwa, akajihisi kwamba yeye hafai, ndivyo hivyo anaweza kuyahamisha hayo matokeo kwa watu wengine. Lakini Biblia inatutia moyo kupitia kitabu cha Zaburi sura ya 144 mstari wa 12. Wana wetu na wawe kama miche waliokuwa ujanani, binti zetu kama nguzo za pembeni zilizonakshiwa kwa kupamba hekalu. Mungu ndilo analotamani kuliona kwa kila mtoto, iwe ni binti, iwe ni kijana, mwanaume. Mungu anatamani sana watu hawa waweze kuwa mfano bora, na hawawezi kuwa mfano bora pasipo pia wazazi wao au jamii inayowazunguka. Na fungu lingine ambalo pia linaweza likatutia matumaini ni fungu la Zaburi 133 ambalo linatuita na linatoa rai kwa wazazi. Linasema ya kwamba tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae kwa pamoja kwa umoja. Mstari wa pili unasema ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni yashukayo mpaka upindoni wa mavazi yake. Biblia inasema kwamba tazama jinsi ilivyo vyema. Hii ni rai kwa wazazi, waangalie ni namna gani wanavyohusiana na watoto na ni maamuzi gani wanayoyafanya. Je, maamuzi wanayoyafanya yataleta matokeo chanya kwa ajili ya watoto hao Mungu anaotamani kwamba wawe kama miche, wawe kama kuta zilizonakshiwa. Kwa hiyo lazima wazazi wawe makini kuangalia, Je, familia wanayoishi pamoja na watoto wanawapatia mivuto gani? Ni mivuto hasi au ni mivuto chanya? Na mivuto hasi mara nyingi ni hizo hisia ambazo ni mbaya na zinaacha majeraha ndani ya watoto, na tunapambana na jamii ambayo sasa sonona imezidi, kukataliwa kumezidi, lakini uhuni unakuwa mwingi.
Tazama ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja na kwa umoja. Inaweka alama ya miisho ya kipindi hiki katika siku ya leo. Nitumie fursa hii pia kukushukuru sana ambaye umeendelea kutufikia kwa jumbe zako, lakini pia wewe ambaye umeendelea kushiriki na sisi yale ambayo unatamani tukuombee. Tumekuwa na wakati mzuri kufanya hivyo na tutaendelea kufanya hivyo. Namba za kutufikia tena katika kutufikia hapa moja kwa moja ni 0748680717. Hii ni EdenValley Tanzania. Mimi ni Agnes Mzava na nilikuwa na wenzangu Miss Miselo pamoja na Miss Upendo, na tunapoelekea misho hii tupate ombi. Miselo, karibu.
Okay, tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru tena kwa haya ambayo tumeweza kujifunza na tunatambua kwamba wengi tunaweza tukawa tumebeba majeraha ya utotoni pasipo kutambua. Tunahitaji uponyaji wako. Tunaomba Bwana utuongoze katika njia ya uponyaji wako. Ni katika jina la Yesu naomba, amina.
Amen.
Mpaka wakati mwingine, kwa heri. Asante kwa kuwa na mimi hapa, nashukuru sana. Imekuwa baraka kwa kweli kuwa na nyinyi, like kipindi cha kwanza, cha pili. I really believe that this has result.